I know some people will start asking themselves, oh, mbona Senior Dave anataka kutoa Ndolo before atoe Elvis? Hiyo safari imeniumiza kichwa. Mara kichwa. Hiyo safari hiyo. Oh, kwa nini sasa huyu Ndolo anatolewa before Elvis? Remember case ya Ndolo was very petty case. Petty case. It was very, very, very petty case. Ati amesautia mkubwa. Mkubwa my foot. Amesautia mkubwa. Huyu jamaa analaana huyu. Huyu CS. Ah, huyu jamaa ako na laana. Yani he's not even ashamed of himself. You are not even ashamed of yourself. So the reason why Dave might release Ndolo before Elvis, unajua Ndolo, lakini huyu Ndolo ukizidi kukua, sisi tunataka kukaa na yeye, lakini sasa si utamfundisha aje? Unajua kuna majina mengine hata ukienda mahali watu wako serious, hufai hata kusema. Unafaa kunyenyekea hata kama unajua sisi tulikuwa tunapata advice. Ndio unajua sometimes Ndolo maybe anafanya hizi vituko ili wasichana waone. Ila ni kweli. Ili wataona Ndolo is the best. Ah, Ndolo is the best. One man army, Ndolo is the best. Kuna wakati ikifika sasa you are suffering alone. You are suffering alone, bro. This one goes to all people. Ukiwa na shida, ukiwa na maybe you are under arrest. Unajua serikali watu wanaweza kufanyia kitu mbaya sana. Ndio maana unaona wengi wao wananga maelekeo. Wana wengi sana wakufanga maskini. Wale wana wako na mkono hivi, wengine wakufa kwa pombe. Sasa wewe niambie, huyu mtu kama Kibet huyu jamaa kuna maisha kweli? Mtoto ni mdogo na amesahau wao watu. Na huyo CS ukimuona wewe unadhani ako na maisha? Hana maisha. Anacheza na watu wa media. Utatangazwa. My friend, utatangazwa, utaanikwa. Kuna mtu anaweza ongea na wewe hivi, mnaonana na yeye hivi, kumbe amesha kufa. Wewe unaongea tu na mkebe, kumbe amesha kufa kitambo. Sasa wewe unataka kuniambia huo CS ni mzima kweli? Huyu jamaa amekufa. This guy has died. Sasa hii unajua mnapigana na watu tatu. Timu tatu. Hata sio timu tatu, timu nne. Senior Dave moja, huyo CS moja anapigana na Senior Dave. Huyo CS moja anapigana Data and Diary. Huyo CS moja tunakupiga sisi wenyewe. Huyo CS moja Peter 254 anapigana na yeye. Sasa wewe niambie hao watu wote wakikuanika vizuri, will you have any place to hide?
Will you have any place to hide, ndugu yangu? Even though Ndolo ameleta shida mwenyewe. Hii haimaanishi sasa Ndolo ni mjinga. Ndolo pia alikuwa kuna kitu alikuwa na target. Alikuwa na kupima nguvu. Na hiyo nguvu ndio serikali hataki. Ndio maana unaonanga wale wanakuanga na nguvu piga piga kelele na is either uliwe ama uitwe ukue karibu. Ndio uache kupiga kelele. So sometimes it's very unfortunate nikiona vitu zinaendelea hivi. It's very very unfortunate. Senior Dave, chunga sana na Ndolo, atakupea problem mingi sana manake he is a very rough man. Sisi tulikuwa tunaona kama is a good, by the way is a good bodyguard. Lakini is very rough. Sasa mfundishe hivi kama atafanya kazi na wewe. Kuna places zingine hafai kukuwa rough. Anafanya nyenyekea, venye ulinyenyekea. Kunyenyekea haimaanishi sasa wewe ni mjinga. Dave ananyenyekea hivyo lakini ile kitu anafikiria kwa akili yake hakuna mtu anaweza ingia. Let me tell you that. Jichunga sana senior before Ndolo kuweke maskini. Sasa hizo pesa unachanga ungefaa fanya nayo kitu kingine.